Kilichojili hapa ni kwamba wabunge wamekamatwa na watu wengine ambao wako kwenye msafara kwamba wamefanya mkutano bila kibali. Lakini ukweli ni kwamba hawajafanya mkutano bila kibali. Ni diwani ameomba kibali, lakini sisi kama viongozi na kama wabunge na viongozi mbalimbali wa kitaifa tunazunguka katika kuangalia uhai wa chama chetu. Lakini kila tunapokwenda tunazuiwa, inaonekana kama ni mikutano, lakini sio mikutano, ni vikao vya ndani ambavyo naamini kabisa vipo kisheria kwa mujibu wa sheria na katiba ya Tanzania.
Labda pengine unaweza kutuambia waliokamatwa, wamesema viongozi wa kitaifa ni nani na nani na nani?
Viongozi waliokamatwa kuna wabunge, kuna Mheshimiwa Sonia Magogo, kuna Mheshimiwa Rukia, kuna Mheshimiwa Rehema, Mheshimiwa Zainabu na diwani mwenyewe wa Handeni mjini na viongozi wengine. Nani? Naitwa Kiza Maye, mbunge wa Kigoma, viti maalum.
Hali hii unaizungumziaje sasa?
Kiukweli kuna haja sasa kama nchi, Mheshimiwa Rais namuomba, kiukweli hali inakuwa ni kama manyanyaso kwa vyama vya upinzani. Kwa sababu mimi ninachoelewa chama cha upinzani au chama chochote ikiwemo CCM pia ni haki ya kikatiba kuzunguka katika maeneo mbalimbali kuangalia uhai wa chama chao. Lakini leo kama tunazunguka hatufanyi mikutano ya hadhara, vikao vya ndani vya chama, lakini polisi bado wanatushika. Kiukweli sidhani kama ni sawa. Sidhani kama ni sawa kwa sababu hivi ni vyama, lazima tutangaze sera ya chama chetu. Sasa kama kwenye hadhara tumezuiliwa, hata vikao vya ndani mnakwenda kwenye vijiji, eti mwenyekiti wa kijiji anakuambia tuombe kibali kwake kufanya kikao cha ndani cha chama. Sidhani kama ni sawa, na hili naomba sana Mheshimiwa Rais aliangalie kwa jicho la pili. Yawezekana watu wanakwenda tofauti na maagizo ambayo ameyasema na yanakwenda tofauti. Kikao cha ndani ya chama kiko kwa mujibu wa sheria na katiba. Ni kikao cha ndani ya chama. Kila chama kinafanya na hata CCM wanafanya na vyama vingine vinafanya pia. Kwa nini inapokuja kwetu inaonekana kama ni kosa? Kikao cha ndani tunakamatwa kwamba lazima tuombe kibali. Tunafanyia wapi siasa?
Tunamwona pia ni mbunge wa Tandahimba Mheshimiwa Katani Katani. Tunataka tufahamu wewe kama mbunge lakini pia kama kiongozi kupitia chama cha wananchi CUF unazungumziaje hii hali ambayo inaendelea sasa hivi?
Binafsi nasema ni mkakati wa serikali ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuzuia wapinzani wasifanye shughuli za siasa, na sasa wanaendelea kuzuia wasifanye hata vikao vyao vya ndani, kwa sababu mimi sikuwepo kwenye sasa hivi, lakini nimezungumza na waliokamatwa wakaniambia kwamba walikuwa wanafanya kazi yao ya kuzindua tawi na ndipo polisi waliwafuata pale.
Okay. Nini kinafuata sasa baada ya hii hali kutokea, kwa sababu tunaamini kwamba bado mna mzunguko mkubwa, mmeanza Lindi, mmekuja Mtwara, sasa mmekuja Tanga. Hali kama hii imeshatokea, nini sasa kinafuata kwenu?
Moja, tutapaza sauti. Tutapaza sauti kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia na hatuwezi kuiona demokrasia ikiminywa tukakaa kimya.
Jina lako?
Jina naitwa Katani Ahmed Katani, mbunge wa Tandahimba.
Unaweza kutuambia wabunge mbunge na viongozi wenzako wengine ni nani na nani na wametoka majimbo gani?
Hii ni ziara ya kichama. Tuko na wabunge, tunaye Bi Rukia Kassim, mbunge wa viti maalum kutoka Pemba, tunaye Bi Zainab Mndolwa, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam, tunaye Bi Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum kutoka Handeni Mtanga, lakini tunaye mkurugenzi wetu wa mafunzo Masudi Muina ambaye pia ni diwani wa kata ya Kwamsisi ambaye leo anapaswa kufanya mkutano wa hadhara na Misima, kata ya Misima. Baya.
Lakini pia tumempata RPC wa mkoa wa Tanga Edward Bukombe. Huyu hapa ana haya ya kuzungumza.
Mkuu, kuna taarifa kukamatwa wabunge wa CUF Handeni. Sijui una taarifa hizo?
Bado.
Bado.
Haya, basi nafuatilia na mimi nijiridhishe kwa kuna nini.
Haya.